Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamani, ana hikma kubwa sana. Kile kitendo cha Musa alayhi salam kupelekwa kule kwa Firauna akakae kule, kuna hikma yake. Kwa nini Allah singempeleka pahala pengine tu, kampeleka kule? Hikma kubwa katika kwenda kule ni kwamba aone yale yafanywayo, na akapelekwa jikoni kabisa, aone yale yafanywayo, idhlali inayofanywa wanavyodhalilishwa Waisraeli, ili akipambana ajue apambana kwa vitu ambavyo avijua, hahadisiwi. Na ndio maana alikuwa na hasira, idhlali yote ikifanywa kule alikuwa anaiona yeye, na alikuwa ni mtetea haki toka kipindi hicho, ilikuwa hapendi dhulma. Alipoanza tu kuwa baleghe baleghe, akikuta mtu adhulumiwa, basi anakwenda kutoa msaada. Na ndio maana hata siku ile yule jamaa alipokuwa naye apigwa, akatokea Musa, ajua yeye yule asiyependa kudhulumiwa dhulumiwa huyo Musa, jamani, onea, njoo twanga ngumi pelekwe mjini. Anikdhi fihi fi tabuti, mtie kwenye sanduku. Fakdhifihi, alafu sanduku hilo litie filiyami, kwenye mto. Faliyulqihi liyamu, litachukuliwa na mto. Bisahili, lipelekwe kwenye fukwe. Huko ya akhudhuhu aduwu li, nataka aliokote yule adui wangu mimi, wa aduwu lahu, na adui wake mwenyewe huyo. Tuone. Wa alkaitu alaika, na nilipeleka kwako nani Musa, mahabbata, nilipeleka mapenzi minni, yanayotokana mimi. Yani Nabii Musa salam, Allah alimjalia mapenzi, kila aliyemuona alimpenda. Mahabbata minni, lengo nini? Walitusna ala aini, ili ulelewe kwenye macho yangu, yani kwenye uangalizi wangu. Nikupeleka kule mimi na ukalelewa ala aini, kwenye macho yangu, kwa maana kwenye ulinzi wangu. Fakad amarnaha, tulimuamrisha mama yako, hina alhamna, pale tulipompa alhamnaha, tulipompa ilhamu hiyo, tukamwambia an armihi, mtie huyo, baada wiladatihi, baada ya kumzaa, fi sunduki, mtie katika sanduku. Halafu watrahi sunduka, litupe sanduku hilo, fil bahari, katika bahari. Fasayatrahuhu albaharu, litarembewa na bahari, bishati, katika fukwe, biamri minna, kwa amri yetu. Huko likisharembewa fukweni, fayakhudhuhu aduwwun li, litaokotwa na yule adui wangu, walahu, na wake yeye pia, ambaye wahuwa Firaun, Firauna. Wa wada'tu alaika mahabba, niliweka kukuwekea wewe Musa mahaba, mapenzi ya kupendwa yanayotokana minni, kutoka kwangu. Fa ahabbaka nnasu, wakakupenda watu wote. Na lengo lote hilo, walitatarabba ala aini, upate kulelewa kwenye uangalizi wangu, wa fi hifdhi, na kwenye hifadhi yangu, wa riayati, na katika ulinzi wangu. Fakad amarnaha, tulimwamrisha mama yako, hina alhamnaha, pale tulipompa ilhamu, an armihi baada, lirembee au mtie, baada wiladatihi, wa kuzaliwa kwake, fil sunduki, mtie sandukuni. Halafu watrahi sunduka, litie hilo sanduku, fil bahari, litie baharini. Fayakhudhuhu, ndio fasayatrahuhu albahar, fasayatrahuhu albaharu, litarembewa na bahari au litatupwa na bahari, bishati, bahari italichukua ikalitupe kwenye fukwe, biamri minna, kwa amri yetu. Huko likishatupwa fukweni, fayakhudhuhu aduwwun li, litaokotwa na adui wangu, walahu, na adui yake yeye ambaye huwa Firaun, ni Firaun. Wa wadhatu alaika, niliweka kwako mahabbata minni, mapenzi ya kunaotokana na mimi. Fa ahabbaka nnasu, watu wote wakakupenda. Waliturabba ala aini, ili ulelewe kwenye macho yangu, kwa maana kwenye ulinzi wangu. Wa fi hifdhi, na katika hifadhi yangu, wa riayati, na uchungaji wangu. Itamshi ukhtuka, Pale alipotembea dada yako akilifuata sanduku, akikufuata wewe kificho ficho. Manake yule mama alimwambia mwanawe kusihi, ndio kishampeleka wakati wa saha, roho inamtapa, anaona da, kusihi, lifuate fuate kidogo, ikawa analifuata nyuma nyuma, sio nyuma nyuma hapa na pale, la, kwa masafa, sikaonekana kwamba hapa na pale, kumbe wewe umelieleza mwenyewe ili ukumbwe na askari utakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo kwa kuwa dada akilitizama kwa mbali, limepita kule, anafuata anafuata mpaka limekwenda kuokotwa. Itamshi ukhtuka, kumbuka alipotembea mama dada yako, fatakulu, akawambia watu, baada ya kuwa sasa ameokotwa na lile sanduku lilionekanwa linaelea na maji. Inasemekana wakati ule mama Asia mke wa Firauna alikuwa yuko katika fukwe anatafuta upepo. Basi wakaliona sanduku, akawatuma walifanya, hebu kaokoteni sanduku lile. Wale walipokwenda kwanza wakashindana, wengine wakasema hebu tulifungue tuangalie. Wasema humo mna pesa humo, humu kutakuwa na pesa. Tukifungua alafu tukaenda kule tukimpelekea mama, bwana we, kumbe ili akifukuna hatotuamini, atajua tushaiba. Kwa bwana tusifungue, tupeleke hivyo hivyo. Wakapeleka kufunguliwa, kumbe kuna mtoto. Mtoto alipokusha kuonekanwa, mama Asia, kwa sababu anasema Allah kampeleka na mapenzi sana, anampenda mtoto, akawa anamuona, anamtaka ule mtoto. Wachinjaji wamekuja wanataka kuchinja, anawaambia hapana, chinjeni mliochinja, huyu niachieni mwenyewe, hamna kuchinja. Anaitwa bwana mkubwa, bwana, kuna mtoto kule kaokotwa. Anakwenda anasema, huyu bwana ndo wale ambao nilikuwa na wahitaji hao. Inaonekana huyu alikuwa anakimbizwa, lakini kaja mwenyewe. Nyi hamjui kama mie Mungu kweli? Huyu alikuwa anakimbizwa ndo kaja mwenyewe, hawezi kumkimbia Mungu, hawezi kumkimbia Mungu ati. Anataka kumchinja, anamwambia hapana, la taktuluhu, huyu humuui wewe, huyu humuui, huwa ulioua, lakini humuache. Asa an yanfa'ana, huyu atatufaa mimi na wewe, huyu atatufaa mimi na wewe. Akamwambia yanfauk, la, huyu atakufaa wewe, lakini wewe anfai. Na kweli labda wewe atakufaa, lakini sio mimi. Akaambia vyote iwavyo, lakini huyu nasema muache. Si unajua tena nyumbani unapoambiwa jambo shehe, mama aking'ang'ania jambo basi utakubali tu. Ikabidi sasa wahangaike, yeye mwenyewe ahangaike kutafuta watu wa kumlea, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili amrejeshe, aliandaa mazingira ya kwamba atamrejesha kwa mama yake. Mazingira aliyoandaa Allah katika aya nyingine sema waharramna alaihi almaradhi'a, tulimharamishia wanyonyaji. Kwa maana si kwamba ilikuwa ni haramu kunyonya, yani Musa alifanywa akawa hataki kunyonya kwa mwanamke yoyote. Kwa hiyo kaokotwa akiwa na njaa kubwa sana. Mama Asia anahitaji mtoto wake aliyemuokota awe naye, na anaonekana ana njaa, atafutiwe wanyonyeshaji anyonyeshwe. Kila apelekwaye mtoto hataki kunyonya. Waharamna alaihi almaradhi. Mama anatia kikiri, tafuta bwana, watoto wengi, watu wengine wachafu. Firauni yeye kazi kuchanja mbuga tu, atafuta nani? Na kutoa bwana, nendeni fulani pale fulani bwana, kaleteni bwana, upesi upesi, haraka haraka. Na kweli wale watu wote wanakipenda kile kitoto kwa sababu wa alqaitu alaika mahabbatan minni fabasuratu bihi min junubi. Weshahangaika sana wakaona kwa mbali kuna mwanamke ambaye ndio dada mtu, akawaambia jamani, hal adullukum, inaonekana mshahangaika sana, sikufahamisheni nyinyi ndio yeye. Akaambia ittakulu itamshi ukhtuka fatakulu, pale alipokuwa akitembea kulifata nyuma nyuma dada yako, halafu fatakulu, akasema kuambia wale watu wakihangaika kutafuta onyeshaji, akawaambia hal adullukum, kwani sikufahamisheni ala man yakfuluhu, mtu wa kumlea mtoto wenu. Mimi namjua kuna mwanamke, wale watoto wa kukutu wengi sana wale, basi wakipelekwa kwake hutulia na wakakaa wakanyonya.
Sikufahamishini huyo, watu wanahitaji tufahamishe, tufahamishe. Basi akaenda akachukuliwa, akaenda akamchukua mamake. Mtoto akataa kunyonya kwa mamake, kupelekwa tu anapewa mtoto ananyonya, wakaanza kufurahia. Mama Asia akafurahi na Firauna lenyewe pia limefurahi, maana linaona litateswa mpaka kesho, kila siku kwamba hajapatikana mshamba, itakuwa usingizi haupo. Kwa hiyo farajaanaka ila ummi, tukakurejesha kwa mama yako wewe leo. Leo twakutuma, naogopa. Mdogo kipindi hicho. Farajaanaka ila ummika, tukakurejesha kwa mama yako, lengo kaitakarra ainuha, ili litulie jicho lake, wala tahzan, asihuzunike. Na kweli baada ya kumnyonyesha pale kanyonya. Sasa anaambiwa mama, tunataka tukuajiri ukae hapa hapa, maana twakuajiri kazi, sio le nenda rudi, si unajua waliofanyaka kule wa kukaa kule kule, eh? Sasa ukae hapa mama, umlee mtoto wangu. Lakini hapo alipoitwa huyo mama kwenda kumnyonyesha mwanawe, Allah anasimulia kwenye aya nyingine, wa in qadat latubdi bihi laula arrabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Anasema in qadat latubdi biha, yule mama wa Musa alikaribia kujidhihirisha. Si maskhara vo, mtu na mwanawe anakuja kuambiwa mwanao yule kule, na ana njaa sana, na anafika pale hali iko mbaya. Alikaribia kujidhihirisha kusema yani ile nitume mwanangu, sio mama wanawake. Laula arrabatna ala qalbiha, kama hatukuthibitisha ingesema nitume mwanangu, na ingesema akaona. Lakini anasema tulimthibitisha litakuna minal mu'minina, sio minal mu'minati. Yeye ni mwanamke, ilikuwa ije kwa jamu muannathi salim, si ndio? Litakuna minal mu'minati, haikuja minal, litakuna minal mu'minina, imekuja kwa mudhakar salim. Yani kwa sababu ule uvumilivu si wa kike, ule ni uvumilivu wa kiume. Mwanamme ndio mtoto aumwa usiku, shekhe, aumwa balaa kweli kweli, aumwa kweli kweli, roho yatakatoka. Mama mtu atembea huku na huku, tupo Wewe huna hata shilingi mfukoni, wafikiria asubuhi takatunda hospitali, hiyo daladala naipatia wapi? Tupo Basi wewe walala, tupo, wafumba macho, wala hauji usingizi. Lakini wewe mwenzako hata ile kulala vipi? Kile kitanda cha mwakia moto, yeye atembea akirudi huku akirudi huku. Wewe kama haikuumi vile, lakini inakuuma. Litakuna minal mu'minina, ili awe uvumilivu wake si wa kike ni wa kiume. Basi aliponyonyesha watu wanafurahi, na wote, na yeye mwenyewe kafurahi, si mwanawe kule alijua do andaliwa na samaki huyu, kashampata. Anaambiwa mama, utaishi hapa ili umlee huyu mtoto kwenye uangalizi wetu hapa. Asia anamwambia sipendi kuwa mbali na huyu mtoto, nataka ubakie hapa. Na mama Musa anamwambia waheshimiwa, naomba radhi, nyumbani na watoto mie, siwezi kuhama nyumba nikaacha nyumba yangu haina mtu, kuna watoto wengine, naomba tu mniruhusu, kama wataka kazi nikaifanye nikaifanyie nyumbani. Kabidi hawana jinsi, achukue arudi naye wapi? Kwake. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yoyote yule atakayefanya jambo kwa ikhlasi kabisa na kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo lile lazima litampa faida na ataishi kupitia jambo. Na akasema yoyote anayefanya jambo kwa ikhlasi, basi atakuwa mfano wa Mama Musa. Mama Musa alimzaa Musa kwa ikhlasi kabisa, akamtia kwenye sanduku akiwa na imani kwamba Allah atafanyaje, atanirudishia. Ndio ilhamu iko hivyo. Kweli alirudishiwa, na ikawa Musa kapata kazi kwa sababu ya Musa. Si anapata mshahara tena mnene tu, anyonyesha mwanawe, alea mwanawe, alipwa.
Naona dharau ya Allah hiyo kwa majabari. We umechinja uliochinja, sasa unatoa mshahara, unamlipa mtu tena mshahara mnene tu mzuri kweli kweli, eti akulelee mwanao, kumbe wala si mwanao, ni mwanawe. Allah mkubwa. Lakini imani ile hofu hofu uondoe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kianza kuweka ile atiati ile kidogo shida, toa hofu. Shajua hili la Allah, fanya tu wewe, ila ufanye kwa utaratibu, sio ujifanyie kwa utaratibu wako wewe. Pia itakuwa shida nyingine. Farajanaka ila ummika, tukakurejesha kwa mama yako wewe. Lengo ni nini? Kaitakarra ainuha, ili liburudike jicho lake kwa kumuona mwana yuko naye. Wala tahzan, wala asihuzunike. Lakini jengine Musa, wakatalta nafsa, wewe si uliua mtu wewe, uliua mtu wewe, halafu ukakimbia. Unafikiri leo ukimbizi wako ulikusaidia? Haukusaidia, kwa sababu baada ya kuua, amri ilipokushatekelezwa kwenye bunge kwamba ujamaa atafutwe auawe, barabara zote zilijazwa askari. Jamani, Firauni alikuwa na askari wengi. Kwa hiyo hakuwa na pahala pa kupenya, alikuwa hawezi kutoka, hatoki hata siku moja. Na dalili kwamba hatoki, hao askari wenyewe si walikuja wakamkuta, ila tu waliomkuta wakamwambia bwana mkubwa, pita kwa hapa eh? Innal mala yatamiruna bika liyaktuluka fakhruj, toka, kimbia. Hii yote unafikiri ulikimbia kwa sababu wewe ndio mkimbizi sana Musa? Fanajainaka, tulikuokoa sisi. Kwa hiyo tukikutuma pato ukipeleka usiogope. Masimango haya eh? Anaonyesha jinsi alivyohifadhiwa, alivyolindwa na Allah katika nafasi ngumu sana. Alafu nakwambia nenda kwa Firauna, huyo unayemuogopa, mimi ndo nimeshakukinga naye mambo mengi sana. Waogopa nini sasa? Fanajainaka, tukakuokoa na huo mtihani, minal ghammi, kutokana na huzuni hizo. Lakini pia wafatannaka, tulikupa mitihani futuna, mitihani mengi Musa, na yote tulikuhifadhi, ukashinda mitihani tuliokupa. Musa kapewa fatannaka futuna. Huo wa kumpiga mtu akafa ni futuna. Tupo eh? Ule mtihani wa kukimbia kule, akenda pale kwenye alipofika kwenye wale wateka maji wenye kunyesheza mbuzi wao, wanyama wao maji pale, pia ni katika futuna. Shekhe, tena futuna kubwa kweli kweli. Anakuta dada wawili pembeni, anakwenda kuwanyeshezea. Vipi nyie? Ah, manake sie na hivi na hivi, anachukua anakwenda kuwanyeshezea. Alafu baada ya hapo anamkuta mmoja anakuja, wako peke yao porini. Vipi shehe? Wafatannaka futuna fajahidahum ala istihya. Anakuja, inna abi yad'uka liyajziaka ajza ma sakaitalana. Hebu fikiria shekhe, we mwanamme untimia, na kipindi hicho hana mke, tupo huko mabondeni huko, mmoja tu anakujia mdada akwambia baba akuita. Wafatannaka futuna, na yote kapasi Musa. Na mwanamke mwenyewe alipofika kwa baba yake anamuombea ajira. Jamani, ndio ile ile kwamba lolote ukilifanya kwa ikhlas, kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atakupa maisha mema kupitia hilo. Tendo lake Musa la kuwanyeshezea wale maji kwa ikhlasi kabisa, hakunyesheza kwa sababu nini tunahitaji vijana wanawake wanahitaji, nasema ndimu zile, au sio? Kwa sababu kwamba ndimu zile bwana sijui nini. Hakwenda kwa sababu hiyo. Yeye kaenda kwa sababu kaona wanapata shida, wale ni wanawake sana, wamekaa pale, wana kazi kuvutwa vutwa tu na wale mbuzi wanawavuta, wataka wakanywa maji, wanazuia shida. Kwa ikhlasi kabisa kafanya, ikawa ni sababu ya kupata maisha. Anamwambia twende.
Alipofika kule, yeye mwenyewe yule mwanamke anamwambia baba, istaajirhu, muajiri huyu, amuombea kazi eh? Kumbe baba yeye kesha lenga kubwa zaidi kuliko hilo. Amwambia kwa sababu khaira man istaajarta, mzuri wa kumwajiri alqawiyul amin, si ndio? Awe mwenye nguvu, aweze kufanya kazi. Hana nguvu kazi aifanyaje sasa? Huyu nguvu anazo, amini, mwaminifu. Akiwa si mwaminifu atakuibia tu, taongeza sifuri basi kazi kwisha. Amuuliza, wewe unasema mbora wa kumwajiri mwenye nguvu, wewe umemuonaje? Asema ana nguvu jamaa, mimi nimemuona. Yale maji alipokuwa akiteka ndoo lile na ukubwa wake, ila alitia zima lile, alitia chini chingi na zama, anavuta kama avuta kidebe kidogo. Wakati watu wavuta kwa shida, kwa kupumzika kwanza. Sheikh kuteka maji kwenye kisima kama hicho. Yaani anavuta kama vile avuta kidebe kidogo tu. Haya, muaminifu asema muaminifu, mimi tumetoka tulikotoka. Kwanza tulipokuwa nakuja huko anambia, dada tunakwenda, kaa nyuma. Mimi nakaa mbele. Alafu utakunirushia kijiwe, pinda kulia huko, ukiona kuna upindaji unarushia kushoto, kulia. Alafu hajaniambia neno hata baada ya salamu na ile neno langu kumwambia baba akuita, hajaongeza neno jingine. Wewe waweza? Waweza wewe hapo ulipo, mtu wa sunna wewe, salaf. Utoke na mdada huko, yani baada ya salamu alaykum alaykum salam, baba akuita, mwatoka kama bubu vile mpaka mwafika kama mpigwa zipu. Yani paka ukamfunge na dagaa. Wafatanaka futuna. Si wa kutoka Musa, mote humu tumekuhifadhi, si kwamba kwa ubabe wako. Kwa hiyo sisi tumekuhifadhi zamani na tuwaendelea, wewe tukikutuma nenda, lakini tumekukubalia maombi yako. Falabitha sinina fi ahli Madyan, ulikaa miaka tele kule katika watu wa Madian, miaka 10 ulikaa kule, 20 inasemekana. Yale ya kazi alifanya 8 na akaongeza 10, lakini alikaa miaka 20. Ulikaa kule ahli Madiana, falabitha sinina fi ahli Madian, ukakaa kule miaka tele katika watu wa Madian. Tena alipokimbia wala hakwenda, hakuwa na muelekeo wa kukimbia kwamba labda ajua mimi nakimbia naenda Dar es Salaam mfano. Tupo unajua Dar es Salaam nikapande boti wapi, nikapande jahazi wapi. Yeye alitoka tu anaelekea, hajui wapi anakwenda. Lakini Allah akamfikisha pakufika. Anafika kule anaeleza habari zake, anaambiwa yeye mwenyewe bado aogopa. Anaambiwa ala takhafu, usiogope, hapa uko mamlaka nyingine. Huyo Firauna hapa, hii ni nchi nyingine, kuna utawala mwingine. Hawezi kuja akamchukua mtu hapa hata siku moja, sababu hapo umeingia kwenye utawala mwingine. Najauta min alqaumi, akija hapa tutakulinda tu baba, maana sasa atakuwa amekuja kuchokoza serikali nyingine, utawala mwingine huu. Hapa ondoa hofu kabisa. Ulikaa kule miaka tele Musa, wewe kakupeleka nani kule? Thumma jiita, kisha umekuja tena Misri, ala qadari ya Musa. Yote haya umekuja kwa qadari yangu, hujaja wewe kama wewe. Umekuja ala qadari ya Musa, umekuja kwa kudura yangu mimi Musa ndio umekuja. Yote haya umependa ulipopita, umepita huko ulikopita, yote haya ni kwa kadari yangu, si kwa ujanja wako wewe. Ndio ukajiona kwamba mjanja sana, kwamba wewe unapenda ni mkimbizi mzuri sana. Hakuna. Idh kharajat ukhtuka, pale alipotoka dada yako, tasiru, akawa anakwenda, kullama sara tabutu, kila lilipokuwa likipita sanduku apita nalo, tutabiuhu, analifuata. Fakalat liman akhadhuhu, akasema kuambia wale walioliokota, hal urshidukum, je ni kuelekezeni, ila man yakhfadhuhu, kwa yule ambaye atamuhifadhi huyo, wayurdhiuhu, na kumnyonyesha na kumlea, wayurabbihi, na kumlea. Famananna alaika, tukakuneemesha wewe Musa, biirjaika, kwa kukurejesha, ila Ummika, kwa mama yako, lengo litasurra birujuika, ili lifurahi kwa kule kurejea kwako ilaiha, kwa kurejea kwako ilaiha, kwake yeye. Wala tahzan, asihuzunike, min ajilika, kwa sababu yako. Lakini wakatalta alqibti, ulimuua Nkibti wewe mtu wa Misri, alladhi wakastahu, ambaye ulimtwanga ngumi. Famananna alaika, tukakupa neema, biinjaika, kwa kukulinda na kukuokoa, min aluquba, kutokana na adabu na mateso ya kuua. Wa khalasnaka marratan ba'da marra, tulikulinda mara baada ya mara, min kulli imtihanin, na kila mtihani ambao taaradta lahu, uliingia nao, tulikulinda nao. Fakharajta, ukatoka, wa makathta awaman, ukakaa miaka tele, fi ahli Madian, kwa watu wa Madian. Thumma ataita fi wakti, kisha umekuja katika wakati alladhi, ambao qudira laka, umekadiriwa kwako uje, antatia, uje fi, ndani yake. Lengo nini? Umeletwa muda huu litaklimuka ya Musa, ili ipate kuzungumza naye Musa. Huu muda nimekuta maksudi mimi useme na wewe. Idh kharajat ukhtuka, pale alipotoka ndugu yako au dada yako, tasiru, akawa anatembea, kullama sara tabutu, kila sanduku lilipokuwa likienda naye anakwenda nalo, tutabiuhu, analifuatilia. Fakalat liman akhadhuhu, akasema kuambia wale walioliokota sanduku, hal urshidukum, jamani, je, sikuelekezeni ila man yahfadhuhu, kwa yule ambaye atamuhifadhi mwenenu, wayardhauhu, na kumnyonyesha, wayurabbihi, na kumlea. Famananna alaika, tukakuneemesha Musa, biirjaika, kwa kule kukurejesha wewe, ila ummika, kwa mama yako, litasurra birujuika, ili lifurahi kwa kule kurudi kwako, au litasurra, ili afurahi mama yako, birujuika ilaiha, kwa kule kurejeshwa kwako wewe kwake. Wala tahzan, na asihuzunike, min ajlika, kwa sababu ya wewe. Wakatalta alqibti, uliua mkibti wewe, alladhi wakastahu, ambaye ulimpiga ngumi. Famananna alaika, tukakuneemesha, biinjaika, kukuokoa, min aluquba, kutokana na adhabu au adabu ya kuua. Wa khalasnaka marratan baada marra, tukakulinda mara baada ya mara nyingi tu, min kulli imtihanin, kila mtihani ambao ulikuja kwako, taarradhat lahu, ambao wewe uliingia kwenye mtihani huo, basi tulikutoa nao. Fakharajta wa makathta, ukatoka ukenda ukaishi awaman, miaka mengi. Awaman ni jamu ya amu, eh? Fi ahli Madian, ukenda ukaishi miaka tele kwa watu wa Madian. Thumma ataita fil waqti alladhi, kisha umekuja kwenye wakati ambao qudira laka, umekadiriwa kwako, antatiya fihi, uje kwenye muda huu, litaklimika ya Musa, kwa ajili ya Allah kusema na wewe ya Musa. Bas baada ya masimango, basi idhhab, kabaya, nenda, anta, nenda huyo wewe, wa akhuka, na huyo ndugu yako, biayati, nendeni na miujiza yangu hii na dalili zangu nilizokupa. Wala tania fi dhikri, musijechoka kunitaja. Nimeruka eh? Okay. Wastana'tuka li nafsi, na nimekuchagua kwa nafsi yangu mwenyewe. Wastana'tuka li nafsi, nimekuchagua wewe kwa ajili ya nafsi yangu, uwe ni mtume wangu unitumikie. Yani wakhtartuka, nimekuteua wewe, litakuna rasula, ili uwe ni mjumbe, anni, anayetoka na mimi, tuballighu nnasa, uwafikishie watu, ma auhaitu bihi ilaika, kile nilichokufungulia wewe wahi. Wakhtartuka, nimekuteua, nimekuchagua, litakuna rasula, ili uwe ni mtume, uwe ni mjumbe, anni, kwa lugha nyingine sema uwe balozi, anni, kutoka kwangu, tuballighu nnasa, uwafikishie watu, ma auhaitu bihi ilaik, kile nilichokufungulia wahi wewe uwafikie, wewe ni mtume wangu, nimekuchagua. Idhhab anta, sasa nenda wewe, wa akhuka, na huyo ndugu yako, biayati, nendeni na miujiza yangu na aya zangu, dalili zangu zikupeni. Wala tania fi dhikri, musijechoka kunidhukuru mimi. Kule tumekuja kainusabihaka, kwamba ukifanya hiyo kazi, jamani, adhkari muhimu sana.
Na hapa Allah anawasisitiza, nendeni lakini musichoke, usije ukachoka kuja kunidhukuru mimi. Wala tania fi dhikri, msichoke kunidhukuru mimi.